Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji. Na sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kupata historia fupi ya Benny Selengo. Benny, tupe historia yako.
Asante. Mimi naitwa Abdul Ahmad Salum, ni mjukuu wa kwanza kabisa katika wajukuu 12 wa marehemu Mzee Pwagu almaarufu alikuwa akiigiza katika michezo ya redio kipindi hicho, na akaja akawa kiongozi katika kundi la Kaole. Na shule yangu ya msingi nimesoma katika shule moja inaitwa Gilman Tiinda, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Darajani Kigogo Mbuyuni, na nimemaliza elimu yangu ya form 4 pia. Baada ya hapo nikajiunga katika kundi moja la sanaa nilipoanzia katika maisha ya uigizaji kwenye kundi moja la sanaa inaitwa Kaole Sanaa Group. Kipindi hicho nafikiri ilikuwa kwenye 98 99 ndio nilikuwa nimeanza pale. Na nakumbuka kabisa siku ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TV kwa station moja hapa maarufu tu nchini. Nilionekana kwenye kipande kimoja, nakumbuka si ni hiyo nilichezea nikiwa Kariakoo, ndio siwezi kusahau mpaka kesho. Ndipo hapo nilipogundua kabisa kwamba kumbe naweza. Na siku hiyo sikulala, yani nilikuwa nakaa kuota kuangalia kipande kile. Na niseme kweli baada hapo kwa kweli ni pambana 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 sana katika kundi la Kaole mpaka kupewa nafasi ya kuwa msanii ambaye najitambua. Baada hapo katika kundi la Kaole tulikwenda nalo, mwisho tukaanza kuingia katika industry ya movie, ambapo mtu wa karibu kabisa nilikuwa naye tangu nipo Kaole alikuwa ni marehemu Steven Charles Kanumba. Kusema kweli ni mtu ambaye tulikuwa tumeshibana sana, na ni mtu ambaye mpaka leo siwezi nikasema kwamba kuna kitu ambacho niliwahi kukosana naye. Na niseme ukweli ni moja supporting yangu kubwa sana katika industry. Basi baada hapo Steve alikuwa amekwenda kwenye kampuni moja ambayo ilikuwa inaitwa Game First Quality. Kipindi kile alikuwepo kule, akusita kuniita partner wake, akamwambia bwana Benny kuna 1 2 3. Kwa hiyo mimi nilichukua game pale kama mtunzi wa comedy. Kuna comedy moja ambayo nilitengenezaga kipindi hicho ilikuwa inaitwa Kufa Kufana Majeneza. Na kuna comedy nyingine nilitengenezaga ilikuwa inaitwa Lango la Jiji. Nyingi nikawa natengeneza pale. Kwa hiyo wengi walikuwa wanajua Benny, lakini walikuwa hawajui kama Benny ni mtu aina gani. Kwa in short kwamba Benny ni mtu ambaye wa kawaida sana, ni binadamu kama binadamu mwingine. Napenda mimi muda wote napenda tu mwaya kufurahi. Si unajua shost. Kwa hiyo sina ubaguzi na mtu wa aina yote. Kwa hiyo kwa story fupi ya uigizaji wangu nilianzia hapo kwenye kundi la Kaole, nikawa Game First Quality, nikawa Big One, na mpaka sasa hivi nipo kwenye kampuni yangu mwenyewe ambayo inaitwa Busy Production, ndio naiongoza kama kawaida.
Okay, shukran sana Benny.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, basi kama ulikuwa umfahamu Benny ile kiundani zaidi kuhusiana na historia yake, ameanzia wapi, alisoma wapi, naamini kabisa basi utakuwa umejua mengi kupitia katika historia yake hii fupi. Kama unavyoona, mara kwanza nishakwambia kabisa kuwa niko na Ben, lakini pembeni niko na shabiki wa Ben. Sasa hivi basi kinachofuata si kingine ni kile kipengele cha maswali. Tunaenda kumuuliza maswali mbalimbali Ben, lakini kumbuka sitakuwa peke yangu, nitakuwa mimi pamoja na shabiki wake Ben pale. Unaitwa nani?
Jamil.
Okay, tutamuuliza maswali mbalimbali. Tuna break, tukirudi tena katika kipengele cha maswali. Endelea kuwa nasi.